Once saved, always saved. Au kwa maneno ya Kiswahili, ukiisha kukombolewa, umekombolewa milele. Haya ni maneno ambayo yanaonekana kuwa ni mazuri, kwamba mtu anapomwamini Yesu Kristo anakuwa na uzima wa milele usioweza kuondoka. Je, ni kweli? Haya ni maneno ya mwanadamu. Hebu twende tukaangalie katika maneno ya Mungu ikiwa maneno haya ni ya kweli. Lakini tuanze kusoma katika maandiko matakatifu kuweza kuiangalia hii kauli au maneno haya yalitokana na nini. Katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16, Bwana Mungu anatuambia kwamba, au maneno ya Kristo anasema kwamba, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ukiangalia haya maneno anasema ya kwamba bali awe na uzima wa milele, kwamba kila mtu amwaminie Yesu Kristo anapata uzima wa milele. Na tunajua uzima wa milele ni nini. Lakini hapa tuendelee kusoma katika maandiko matakatifu jambo kama hili hili katika kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 37. Anasema, wote anipao Baba yangu watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Pia naomba tusome katika mstari wa 40 ambapo anasema, kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila mtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Hapa ndipo hii kauli inapokuja sasa kwamba once saved always saved, kwa sababu Kristo alisema ya kwamba yeyote anayekuja kwangu sitamtupa kamwe. Na kama maandiko Yohana anavyotuambia ya kwamba kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Manake yote haya yanaleta katika jambo moja la kwamba tunapompokea Kristo tunakuwa na uzima wa milele. Hili ni jambo la kweli kabisa. Kumwamini Yesu Kristo ni kupata uzima wa milele. Na hii ndo kauli hii ya kwamba once saved always saved inapokuja hapa inaonekana kuwa ni ya kweli. Lakini kimsingi kauli hii imebeba mambo mawili. Na jambo ambalo la pili ambalo hasa ndo nataka tulizungumzie na kuliangalia hapa kwa mtu yoyote ambaye asemaye kwamba once I have been saved, I always been saved, au kwamba nikiisha kukombolewa nimekombolewa milele, kwamba ninao uzima wa milele. Na kwa lugha nyingine sasa watu hawa husema kwamba kwa kuwa ni uzima wa milele, uzima wa milele huwa hauondoki wala haupotei. Na kwa maana hiyo tunabaki tunasema ya kwamba ukiisha tu kuamini basi wewe unao uzima wa milele na milele na milele, kwamba hautaondoka. Na hili ni jambo ambalo nataka tu nikwambie na kukuhakikishia kabisa ya kwamba uzima ambao ni wa milele huwa ni wa milele. Lakini kuna jambo ambalo watu wengi hawalijui, na pengine hata wewe mwenyewe hulijui, na pengine umekuwa ukihubiri lakini pasipo kujua kwamba uzima huu wa milele ambao unauongelea una kawaida moja ya kuweza kuondoka. Kwa sababu nataka tukaiangalie hapa katika kitabu cha Mwanzo, wakati ambapo tunaona mambo ya Ibrahimu na maagizo aliyopewa na Mungu yalikuwa amebeba nini ndani yake. Naomba tukasome katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na 17. Hapa anasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sasa hapa ndo tunataka tuelewe jinsi gani ya huyo uzima wa milele unapotenda kazi. Au tunapoongelea kwa habari ya uzima wa milele tunaongelea katika namna ipi? Kwa sababu hapa maandiko yanatuambia ya kwamba huyu mtu aliagizwa katika bustani ya Eden na kuambia ya kwamba matunda ya kila mti katika hii bustani waweza kula, isipokuwa katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Akaambiwa ya kwamba ukila matunda hayo hakika utakufa. Na kwa maana hiyo alikuwa na uzima wa milele, na huo uzima wa milele ungeendelea kuwepo endapo tu asingekula haya matunda ya ujuzi wa mema na mabaya.
Lakini alipoyala haya matunda ya ujuzi wa mema na mabaya, huu uzima milele ukaondoka. Adamu akafa, na ndiyo maana kifo kikaanzia pale. Je, uzima wa milele unaondoka au hauondoki? Hii ndio jambo ambalo nataka ulielewe kwamba uzima wa milele unaondoka. Kwa maana Adamu alipoumbwa, aliumbwa katika ukamilifu. Na ndiyo maana Mhubiri sura ya 7 mstari wa 29 anasema ya kwamba mwanadamu aliumbwa mkamilifu, lakini wamevumbua mavumbuzi mengi. Manake wameleta uharibifu au wameleta mauti au wameleta dhambi. Wametenda uovu, na huo uovu ukaleta mauti. Manake ulipoingia uovu ukaondoa uzima wa milele. Na Adamu kuingia katika mauti au kufa kwake kulitokana na hii dhambi. Na siku zote maneno haya, wakati Mungu anapokuwa anatuagiza, wakati wowote huwa anatuletea njia mbili mbele yetu, njia ya uzima wa milele na njia ya mauti. Na ndicho ambacho aliwaambia pia wana wa Israeli kwamba nakupa mbele yako njia mbili, njia ya uzima na njia ya mauti. Na hii ndio njia ambayo wakati wowote, hata baada ya Kristo kuhubiri jambo hili, yeye ni kweli alikuwa ni njia ya uzima kwa mtu yoyote aendaye na kulishika neno lake, huyo hakuna mauti juu yake. Lakini kama mtu amemwamini kama wana wa Israeli, jinsi gani ambavyo Mungu aliwatoa katika nchi ya Misri na kuambia kwamba wataenda katika nchi ya Kanaani, wengi hawakuifikiria. Vile vile Adamu alikuwa na njia mbili kama hizo, akaiacha njia ya uzima. Maana yake nini? Tunaposema kwa habari ya uzima wa milele, tusipokuwa na hekima na maarifa ya kuelewa jinsi gani uzima wa milele unapofanya kazi, ni rahisi sasa kuchukua maneno haya na kuanza kutembea nayo na kuyahubiri kwamba once saved always saved, kwamba tukiisha kukombolewa tumekombolewa milele. Na tunakuwa tunaimba wimbo sasa, tumekombolewa milele, tumeamini milele, tuna uzima wa milele. Jambo ambalo ni makosa makubwa, kwa sababu lazima tuhakikishe kwamba tunatembea katika hiyo njia. Na hapa hatuzungumzii tu kwa habari ya kumwamini Yesu Kristo halafu hatulijui neno lake au kwamba hatulitendi neno lake, kwa sababu yeye mwenyewe amekwisha kutuambia au kutangulia kutuambia ya kwamba mtu ayasikiaye maneno yangu lakini asiyatende atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga, kisha mafuriko yalipotokea nyumba ile ikaanguka ikasombwa. Lakini mtu ambaye anayasikia maneno ya Kristo na kuyatenda atafananishwa na mtu ambaye amejenga nyumba yake juu ya mwamba, hata mafuriko na gharika ilivyotokea nyumba ile libaki. Kwa maana gani? Bado anatoa njia mbili, kwamba yule mtu anisikilizaye, aniaminie mimi na kunisikiliza na kuyasikiliza maneno yangu, kwa maana kwamba ziko njia mbili tayari mbele yake kwa mtu aliyemwamini. Maana hapa aliyokuwa anaongelea kwa mtu anayesikiliza maneno yake, akaongelea tabia ya watu wawili au tabia ambazo zitakuwepo katikati ya kanisa. Tabia ya kwanza nasema kutakuwa na watu ambao watayasikiliza maneno yangu lakini wasiyatende. Na tabia ya pili, watakuwepo watu ambao watakuwa wanayasikiliza maneno yangu na kuyatenda. Hizo ndo njia mbili, kwamba njia moja ni ya mauti na njia nyingine ni ya uzima. Lakini mtu anayesema ya kwamba once saved always saved, kwa maana ya kwamba kila mtu anayemwamini Kristo kwamba nao uzima milele na uzima huo wa milele hautapotea, maana yake anapingana na maneno ya Kristo huyu anayehubiri. Maana yake kwamba huyu mtu anahubiri Kristo mwingine, kwa sababu hata yeye mwenyewe hayajui maneno ya Kristo ni yapi. Na kwa maana hiyo anamhubiri Kristo mwingine, kwa kuwa si Kristo aliyesema hili jambo. Na ndio maana nikatangulia kusema ya kwamba haya ni maneno ya mwanadamu na wala hayakutoka kwa Mungu, yanayosema ya kwamba once saved always saved, kwamba tumekombolewa, ukiisha kukombolewa umekombolewa milele. Lakini kama tukiifuata na kuyasikiliza kuenenda katika haya maneno ya Kristo na kutenda sasa na maneno ya Kristo kama jinsi anavyotuagiza na kusema kwamba hata mkono wako tu ukikukosesha ung'oe au ukate na kuondoa, ni heri ukaingia mbinguni ukiwa na mkono mmoja kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda kuzimu. Manake huyu ni Kristo aliyekuwa anaongea hili jambo. Lakini unapokuja katika kizazi hiki cha leo au katikati ya watu wanaosema ya kwamba once saved always saved, manake watu hawa hawahimizi juu ya matendo na wanaona kwamba matendo yoyote au kufanya kwamba labda uwe mtakatifu kwa matendo yako, maana yake ni kwamba wewe Unakuwa hujamwamini Kristo kwa sababu unajaribu kuwa na matendo mazuri ili upate uzima wa milele, wakati ambapo Kristo alishasema ya kwamba mtu anayemwamini tu uzima wa milele tayari anao. Kwa hiyo huyu mtu atakuona kana kwamba unabatilisha maneno ya Kristo, wakati yeye tayari kashayabatilisha maneno ya Kristo. Anahubiri uongo, na hili jambo hajui ya kwamba yeye mwenyewe yuko katika huu mstari ambao unaenda katika mauti. Amemwamini Kristo sawa, lakini njia yake inaelekea katika mauti, kwa sababu hajui ni nini ambacho anachopaswa kukitenda na kukifanya katika hilo neno la Kristo. Yeye anaamini neno hili moja tu kwamba kwa kuwa ni uzima wa milele, basi anaona kabisa kwamba uzima huu haupotei, kama nishaupokea hauwezi kuondoka kwa namna yoyote ile. Na kwa maana hiyo anakuwa na uhakika anao uzima wa milele na hatapotea wala kwenda mahali pengine. Hii ni jambo ambalo kwa kukosa maarifa watu wengi leo hii linaangamiza, kwa sababu imekuwa ni maneno mazuri kwao ambayo yanawafanya sasa waamini kwamba uzima wa milele hauwezi kupotea kwa namna yoyote ile, na kwa maana hiyo basi hata wanapotenda dhambi hawahukumiwi ndani ya mioyo yao, wala hawajitahidi kuweza kuondoa au kuifuta dhambi katika maisha yao, bali wanaishi nayo na kuendelea kuibembeleza, kwa sababu hawajichoshi na hawataki kujichosha, hawataki kuonekana kwamba wanajaribu kumdharau, kudharau msalaba wa Kristo kwa kufanya matendo yao yawe safi. Na kwa maana hiyo wanashika kaneno haka kwamba tunao uzima wa milele. Ninakukaribisha kwa siku nyingine tena, Bwana akijalia. Asante.